Kwa maombi yangu yenye nilikuwa nimeomba, kama hujaisikia maombi yangu yenye nilisema hivi na usikie vizuri. Unanisikia? Sikia vizuri. Nilisema hata akipata huyo mtoto akufe, wakati anapata huyo mtoto I'm okay. The only thing I care about is the baby.
No, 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 Captain Samir.
I do not, I do not.
No, Captain Samir.
Nakwambia, usi, I'm telling you this for free.
Samir, no, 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 don't go there.
I'm telling you this for free.
No.
No, you don't get to tell me anything. You don't get to tell me anything because you are a nobody to me. I already said that. Mimi nilisema hata akikufa siku wacha nikwambie, wacha nikwambie.
Wewe ndio kuna kitu mbona uliachwa na hiyo.
I told you, like I'm telling you this today. There is nothing you can tell me because I've already made this. I said this long time.
No, usiongee hivyo. Usiongee hivyo kabisa.
Niliongea already. I'd already said it. Si, leo narudia, narudia tu. Leo narudia. I had already said it. Ulisikia watu wa TikTok watakwambia I had already said it before. I had already said it before. I do not, I do not, wacha nikwambie, I do not give a fuck about her and I will never give a fuck about her.
Anyway, lakini move on, wachana naye please. Aya, bye.
The only thing I give a fuck is my kid. Nonsense. Bloody nonsense. You come here to bring nonsense here, but you think you are going to come here and say nonsense to me. Who the fuck do you think you are? I'll continue using you motherfuckers to continue to support my dreams. I will get kids in Kenya and you guys will continue contributing to those dreams. Nonsense. Very stupid people here. They think they can come here and talk nonsense and they tell me who I'm supposed to say and whatever. No, I don't care about that bitch. She can go die if she wants to die. She wished me the worst of the worst. So why would I wish her anything good? She gave my even my work number to people here. People are calling me left and right and center on my work phone number. Hmm? I don't wish her anything. Nonsense. Mwenye atakufa akufe bana. Nonsense. At the end of the day, God has Anasema sijui hata sina choo, na aliona kulikuwa na choo ya nyumba na choo ya nje, kwa sababu ananyamba nyamba sana, akaenda kukunia kwa choo ya nje, kwa sababu anaweza nyamba kwa hiyo nyumba watu wakufe, anaweza nyamba kwa hiyo nyumba watu wakufe, akaenda kukunia huko choo ya outside, kwa sababu anataka nyambe watu wakufe kwa hiyo nyumba, anaweza nyamba oxygen ipotee kwa hiyo nyumba. Mnajua venye mbilikimo ananyamba kila mahali, anaweza nyamba oxygen ipotee. Nikamwambia baby girl, unajichua, unaweza nyamba hapa oxygen itoke. Yaani unyambe huko kwa hiyo choo ya nje. Sasa anakuja hapa kuongea eti oh, anafikiria mimi ni kama eti wazazi wangu wanaweza kaa kama wazazi wake wenye anakaa kwa nyumba ya kuku. Eh? Mimi mtu aliniambia wazazi wake wanakaa kwa nyumba ya kuku ni Nancy. Nancy ndiye aliendaka kwao. Mimi sijaenda kwao. Nimetumia nyumba za kwao. Yaani niliona ni nyumba ya kuku, ni ile tu ameweka ni nyumba ya mabati, alafu mtu ameweka mkeka ndani. Ni kama insulator, like hii inazuia upepo isikuje. Alafu sasa kitu yenye alifanya wakati RPO alimgift hizo gifts, alienda akajenga wall. Sasa hiyo wall inamprotect watu wasione ndani that mamaka anakaa kwa nyumba ya kuku. Nonsense. Alafu anakuja kuongea hapa, you talking nonsense.
Ninaanza hivi. So I met Captain on TikTok and he was on TikTok. Alikuja tulikuwa tunacheza game mimi na Mwiti. So tukicheza game mimi na Mwiti alikuwa level 17. Akakuja akaanza kunigift. So wakati alikuja akaanza kunigift, tukaanza kuongea kama mabeshti. Akaniambia kama naweza mrechargia, alikuwa na gift dem anaitwa Destiny, walikuwa wananyonga na yeye. Dem anaitwa Destiny the real deal hapa TikTok. That girl I think ako 30, 36K views na ni mtu tumemeet na yeye. So alikuwa na mgift. So wakati alikuwa na mgift, mimi ndo nilikuwa namrechargia. With evidence, alikuwa ananitumia do nimrechargie. That was back in 2023. Na tulikuwa tuna chat TikTok akiniambia recharge nini nini, nilikuwa namrecharge hadi siku moja nikamuuliza, so nitakuwa na kurechargia unaona na gift watu wengine. Alafu nikicheza na Mwiti akakuja akani gift. Ikafika mahali Nancy akakasirika about this thing. Akamwambia utatoka TikTok because yani unaona kama like mwanamke unaweza ambia tu mtu, unaweza ambia tu bwanako like no you are gifting women, kuna wivu. So akamwambia aje utoke TikTok. Captain akanitext akaniambia my wife is not okay. Okay. Tap, siwezi taka kuhang kama saa hii. Captain akamwambia, Nancy akamwambia, akakuja akanitext akaniambia my wife is not okay mimi nikiwa TikTok. Na hapo Captain hakuniomba namba. Nikamwambia it's okay, respect her. Na hiyo time yote alikuwa amemweka profile picture ya WhatsApp. So si akatoka TikTok. Ikafika birthday yangu. It was on 20 2023 ile birthday nilifanya ilikuwa 2024. 2020 25 sijafanya. 2023 birthday yangu yenye ilikuwa na all white na purple. Ilikuwa ya 2020, tuko 20, tuko 2025, lakini 25 nilifanya birthday. Oh, mi ni Jan baby. So birthday yangu ya 2024 nika invite Captain na nikamwambia, "You can come with your girl." Nancy was my fan. So Nancy alikuwa fan wangu na alikuwa anajua mimi ni Mkamba. So ilikuwa 2020, 2024. Nikamwambia kama mnaweza kuja birthday with your wife. Unaona? Akaniambia aje ni sawa. Nilimuita girl. So after ametoka Kenya akakuja akafika kwa Nancy, Nancy akaona nimemuita girl, akakasirika. Akamwambia, "Kwani you didn't tell her I'm your wife? Mbona ananiita girl?" Hatuendi hiyo birthday. Hawakukuja birthday na hivyo ndo sikupatana na Captain until wakameet na Kenyan Prince. Wakameet na Kenyan Prince na Nancy kwa klabu na sister ya Nancy. Sijui walivurugania, Captain alikuwa ana video call msichana. That Destiny alikuwa na video call kwa washroom. Nancy akamshika, akachukua wallet yake na kadi zake zote. So Captain wakaenda na Kenyan Prince. Nancy akakuwa mjanja akachukua kila kitu. So after amechukua kila kitu, Captain akaenda. Akanipigia three times. Mimi sikushika. The reason why sikushika simu yake, nilidhani ni Nancy ananipigia. 'Cause Nancy aliniandikia message akaniambia niachane na bwanake. Aliniambia hivyo. So mimi ile like nikamjibu nikamwambia mimi ni PA wa nani, mimi ni PA wa Hana and Hana has a birthday kesho, please usikuje kumharibia moods. Hivyo ndo nilimwambia. So Nancy hiyo after nani amepiga, nilikuwa like, we, hii simu siwezi shika. Sikushika. So sikushika calls zake. Akarudi. After amerudi ndio akanitext. Hiyo time yote hata sitaongea vibaya kumhusu, I'll just talk the truth. Hakuwa ameanza kunikatia, hata hakuwa ameniambia anything. Hata hakuwa ameniambia tena nitaka, but una venye mtu anashinda ikupigia hizi random calls, hizi random calls hizo. Nitaonyesha hizo chats za TikTok. Sijawahi delete chats zangu na Samir za TikTok za day one hadi hizo za kumrechargia. I'll show you. So kutoka hapo ikakuwa like ilikuwa lini? After hiyo story imeisha, akarudi US. Ndio akaniambia, "I owe you a gift since my wife alisema like una venye unaweza ambia mtu hakukuja birthday." Nikamwambia it's okay. So me dating with Captain, tulianza kudate March date 9. It was March date 9. Na hapo ndo aliniambia ananipenda. Akaanza kuniuliza stori zangu, kunihoji mambo zangu. So unaona venye unakuanga kwa kimapenzi unafunguka tu, unasema kila kitu. So mi nikamwambia hadi mtu mwenye nilikuwa na date, I was dating this and this. So mi nikamwambia kila kitu. Ndio akaniambia. So hiyo point Nancy was heartbroken. Anasema ati Nancy hakuwa anajua. Nancy was heartbroken. Na akamwambia, "I'm not okay kukuwa na second wife." Anamuuliza, kwa nini unataka kuniletea second wife? The reason kwa nini Samir alikuwa anataka kuletea Nancy second wife ni 'cause Nancy, the first time they met with Nancy, alilipia Nancy mahari before akuje Kenya. Akakuja Kenya, hata hakukaa sana, akamproposia. So wakati they were intimate, Nancy akakunywa madawa za kutoshika mimba. Akakunywa madawa za kutoshika mimba. So alafu Nancy akasetiwa na mabeshte wake. Mabeshte wake wakatumia nani? Samir evidence. So wakaachana, waka break up. Akaenda hadi kwa wazazi, akamwambia naona kutuma kwa wazazi uongeleshwe. Nancy akaenda kwa wazazi. So Nancy hakupata hiyo, anaongea, yeah, it's the truth. Akamtuma home. Wakaongea vizuri na Nancy, wakakuwa poa. Hiyo story ikaisha. So Nancy hakushika mimba. Wakati alikuja hii time yenye walikuja kumeet birthday yangu, Nancy alikuwa safe days na Captain alikaa Kenya one week peke yake. One week. So Nancy hakukuwa na chance ya kupata ball 'cause alikuwa on her safe days. So sinaona akaenda, alikuwa ana insist kabisa mtoto, mtoto, anataka mtoto. So Nancy hakumpatia mtoto, but Nancy ako na mtoto ya mtoto ya. So after that, Mungu nisaidie nisahau kitu. After that I came in the picture. The reason why anapenda Nancy na hawezi muacha na amemfanyia kila kitu, anataka mtu mwenye anaweza mpatia mtoto, ati wazazi wake wamezeeka, anataka mtoto Kenya, hataki wazazi wake wakufe kama hawajaona mtoto.